Ukosefu wa vyumba vya upasuaji katika vituo vya afya kwenye halmashauri ya jiji la Tanga ni mojawapo ya changamoto ambayo inaweza kusababisha ongezeko la vifo vya kina mama wajawazito wanaohitaji upasuaji wakati wa kujifungua. Hassan Hashim.
Akizungumza na Channel 10 katika mahojiano maalum, mbunge wa jimbo la Tanga Musa Mbaruku amesema kuto kuwepo kwa huduma za upasuaji katika vituo vya afya kusababisha akina mama wajawazito kupelekwa hospitali ya mkoa inapotokea dharura ya upasuaji.
Kuna tatizo hili kwamba wanapokwenda katika vituo vya afya, ilikifikia swala la operation, mzazi anaambiwa haraka akimbizwe Bombo hospitali. Mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Tanga nataka kuwa hata operation iwe inafanyika katika vile vile vituo vya afya, kwa sababu wakati mwingine anakufa mama, mtoto anabaki. Wakati mwingine anakufa mtoto, mama anabaki. Wakati mwingine wanakufa wote wawili. Yaani badala sasa hivi ya mama kupata ujauzito ikawa ni furaha nyumbani, sasa hivi Tanzania imekuwa mtu akipata ujauzito tayari anafikiria kufa.
Aidha, Mbaruku amesema kutokuwepo kwa gari la wagonjwa katika vituo vya afya vya Ngamiani, Makorora, Mikanjuni na Duga ni kero inayowapata akina mama wajawazito na kuahidi kulifikisha tatizo hilo Wizara ya Afya ili itenge bajeti ya kutosha itakayokidhi mahitaji katika sekta hiyo.
Lakini nimesema, nimetaja vituo vya afya na zahanati, hivi vinasimamiwa na halmashauri, halmashauri ambayo ili iweze kutumia fedha lazima baraza la madiwani likae. Sasa tuna changamoto katika halmashauri yetu ya jiji la Tanga kutokana na swala la umea, madiwani hatukai vikao tokea tarehe 19 Disemba mpaka leo hakuna kikao chochote kilichokaliwa cha madiwani, sababu fedha za serikali zina utaratibu na kanuni. Lazima baraza la madiwani, kamati ya fedha vikae viidhinishe ili fedha ziweze kutumika. Sasa hatukai.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa jiji la Tanga Faisal Ali Saidi amesema pamoja na kuwepo kwa changamoto hizo, halmashauri imejitahidi kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na uzazi.
Tunaposema huduma zetu nzuri, kipimo kimoja ni kuangalia hivi vifo vya mama wajawazito. Kwa mfano tukiangalia mwaka 2014 tulipata vifo 35, lakini mwaka uliopita wa 2015 vifo vimetokea vya mama wajawazito 23. Kwa hiyo kutoka 35 mpaka kufikia 23, mimi nafikiri ni hivi vifo vimepungua na inaonyesha kwamba huduma tunazozitoa ni nzuri.
Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.